Mwanamume mwenye umri wa miaka 51 kutoka eneo la Waitaluk, kaunti ya Trans Nzoia, ametiwa mbaroni kwa tuhuma za kumbaka msichana wa miaka 7 baada ya kumhadaa mtoto huyo kwa peremende. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Collins Shitiabai, visa hivyo vinazidi kuripotiwa eneo hilo kipindi hiki ambapo watoto wako kwa likizo ndefu iliyotokana na tandavu ya korona.
Idadi ya visa vya ubakaji na unajisi vikiendelea kuongezeka humu nchini kufuatia likizo ya lazima ya wanafunzi kukwepa msambao wa virusi vya korona. Kisa cha hivi punde ni cha mwanaume mmoja wa miaka 50, fundi wa nyumba ambaye anadaiwa kumnajisi mtoto wa miaka 7. Kulingana na mtoto huyo, mshukiwa alimwadaa kwa peremende na kisha kumtendea unyama huo katika shamba la mahindi.
Nipitie kwa mahindi niende kwa jirani aniletee biscuit ina anipeleke kwa mahindi, alafu ati nikule, mimi naitupa hapo, nasema nimeshiba, alafu ananifanyia tabia mbaya, ananitoa nguo, alafu ananilalisha chini.
Mamake mtoto huyo anasema aliposikia ujumbe huo wa kusitikisha na kuvunja moyo kutoka kwa mwanawe, alimjulisha mumewe na kuchukua jukumu la kupata vipimo kutoka kwa daktari ambavyo viliashiria uovu aliyotendewa mtoto huyo.
Lakini mtoto baadaye aliendelea kunielezea, akaniambia kesho mama utaenda kazi. Nikamwambia siendi kazi, mimi niko tu hapa. Akaniambia usiende, tutakaa nawe juu mambo ya fundi imenichokesha. Nikamwambia mambo ya fundi gani? Akaniambia fundi ananiambianga nipite kwa mahindi, ataniletea biscuit niende nikulie kwa mahindi.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ya Trans Nzoia Ayub Ali amesema kuwa mwanaume huyo atafikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kosa la unajisi na kutoa onyo kwa wengine wenye tabia hizo kuwa chuma chao ki motoni.
Ameshikwa mtoto, amepelekwa hospitalini kuangaliwa kama amedhulumiwa na ikathibitishwa kwamba ni ukweli amedhulumiwa.
Haya yakijiri, mashirika mbalimbali eneo hili yanapania kuanzisha mikakati ya kuhakikisha kuwa visa vya dhuluma kwa watoto na mimba za mapema vinapungua, ikizingatiwa kuwa kaunti ya Trans Nzoia imeandikisha takriban visa 11,000 vya mimba za mapema kwa mwaka mmoja uliopita.
Kwa sababu ukisema sasa wewe unataka kuchukua hao watoto na muende kwa mapenzi na hao watoto, hatutakuwa tunatengeneza jamii.
Wakati kama huu mgumu tunaona wasichana wengi wanapata ujauzito. Tuna zile pesa zimetengwa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia au kwa ajili ya kuweza kusuluhisha masuala kama haya. Kwa hiyo hiyo ndio mandate kubwa yetu ambayo tunafanya katika kaunti.
Wadau wa kutetea haki za mtoto wa kike sasa wakitaka serikali ya kaunti kuhakikisha inaunda sera ya kumlinda mtoto wa kike kutokana na dhuluma za kimapenzi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.